Mtazamaji wa WinWin Online TV, leo tumepata fursa ya kutembelea katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Ibanda. Hapa tumekuja kuzungumza mambo mengi sana na mwenyekiti wa mtaa huu hapa, kufahamu mambo mengi ambayo yametuleta hapa ni kwa ajili ya kuzungumza naye na kufahamu kipi ambacho anakilenga kwa ajili ya kufanya mtaa huu wa Ibanda ukawa katika sehemu nzuri, lakini pia ukawa katika hali ambayo wananchi wakaipenda pia mtaa huu wa Ibanda. Jina langu ni Sada Mzinga ambaye itakuwa sote hadi tamati mwa kipindi. Tumekuja moja kwa moja hapa katika ofisi yako ya serikali ya mtaa kuweza kufahamu mambo mengi mazuri. Kwanza mtazamaji angeweza kufahamu tupo na nani kwa majina yako kamili, lakini ni mwenyekiti wa mtaa gani?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Vedastus Josephat Mshola, ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, mtaa wa Ibanda, kata ya Nyegezi, kwenye wilaya yetu ya Nyamagana.
Sawa, mtazamaji, natumaini umeweza kufahamu majina yake kamili, lakini pia na ni mwenyekiti wa eneo gani. Hususan ni swala lililotuleta hapa ni kufahamu mambo mengi mazuri kutoka kwake ambayo ameweza kuyafanya mpaka hivi sasa na mtaa wake unaendelea kuwa vipi. Mwenyekiti, lengo ambalo limetuleta sisi ni kufahamu vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye mtaa wako, hasa yale yote mazuri. Kwanza kipindi cha kwanza tunakutana tuliweza kuzungumzia vitu vingi sana, lakini leo tumekuja kufahamu yale ambayo uliweza kuyaelezea kipindi kile na sasa hivi, je, yamefanyika au hayajafanyika, kwa asilimia ngapi yamefanyika?
Kwanza nakushukuru sana kwa kutaka kujua tumefikia wapi toka kipindi kile, lakini naweza nikajibu swali vizuri kwamba ni kwa asilimia kama 70 hivi.
Naam.
Japo tuseme kwamba maendeleo hayana mwisho, lakini bado tunaendelea kupambana, na ninaweza nikasema kwa awamu hii hatujapiga hatua kwa sababu tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu ya janga la corona.
Sawa sawa.
Lakini sasa tuko kwenye mwendelezo, hatusemi tunaanza upya, tuko kwenye mwendelezo. Kwa hiyo kwa sasa tunajipanga upya, na hivi sasa baada ya kutoka kibali kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hali irudi kama ilivyokuwa, kila mtu aendelee na maisha yake ya kawaida huku tukichukua tahadhari. Sasa tunataka tuendelee na vikao, maana vikao ndio vinadharisha mambo mbalimbali, ikiwemo kusikiliza wananchi wanahitaji nini, tuanze na kipi tukamalize na kipi,
Aha, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia na kutazama hichi ambacho anakizungumza mwenyekiti, lakini kabla hatujaonana tuliweza kuishia, ulisema kwamba ulikuwa na mikakati mikubwa ya kuifanya katika ofisi hii ya mtaa wako wa Ibanda kuweza kuendelea. Ulidai unataka
na hatuna vyanzo vya mapato. Lakini ili ofisi iweze kuhudumia wananchi vizuri, tunatakiwa kama mtaa kuwa na vyanzo vya mapato nje ya serikali. Sasa tunapofanya hivyo, tuna uwezo wa kupata vitu vidogo kama ambavyo tunasema, tuseme tunaweza tukapata elimu kwa ajili ya kuandikia wananchi mahitaji mbalimbali, tunaweza tukapata gundi kwa ajili ya kutoa huduma zinazohusiana na hilo. Tunaweza tukapata vitu. Kuna watu wengine hawana chochote, wanahitaji kupata msaada wa kutoka hapa kwenda mahala pengine, hanahitaji kupata nauli au na vitu kama hivyo. Ushirikiano na wananchi naweza nikasema ni 100% kwa sababu hata ofisi hii tunayoitumia imejengwa na wananchi, na wananchi hawakuleta wazo wao. Mimi pamoja na timu yangu ya wajumbe na kamati ya mtaa tuliwashirikisha wananchi, na wananchi wakaona ni hoja hii ni ya msingi na inataka majibu, na majibu yakatoka kwao kwa kutoa ushirikiano. Wakachanga fedha zao kidogo kidogo, tukajenga chumba kimoja kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi katika hali ya utulivu. Lakini bado hatujatosheka kwa sababu kuna huduma za kijamii. Tumeona hapo nyuma vitambulisho vya taifa, tumelazimishwa kwenda kwenye majengo ya serikali ambayo yanaweza yakapata umeme, yanaweza yakatukusanya watu wengi tukapata huduma. Sasa tulipoona Tumekutana na changamoto hiyo, tumeongeza chumba kingine ambacho tunaamini zinapotokea huduma za kijamii zinazotulazimisha wananchi kukusanyika, hatutaki kwenda kupata huduma sehemu nyingine, tuipate hapa mtaani kwetu, kwa sababu sisi wenyewe tunajitosheleza kutengeneza sehemu ambayo itatuhudumia.
Ushirikiano na wananchi uko vipi sasa, kwa sababu tunaona kipindi kile ulikuwa katika chama kingine na sasa hivi uko katika chama kingine. Ushirikiano na wananchi ulivyorejea tena katika ofisi hii uko vipi?
Ushirikiano uko vizuri, na mimi kama unavyoona hapa watu wanaingia na kutoka, lakini nafikiri hiyo ni ishara tosha ya kwamba wanapata huduma nzuri, na ni mambo ya nyakati tu, lakini hakuna kilichobadilika. Wananchi ni wale wale, huduma ni zile zile. Na niseme tu kwamba sasa tulipokuwa katika vyama vya upinzani tulikuwa tuko kwenye safari ya kuwahudumia wananchi, na sasa nipo kwenye chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, bado tunaendelea kutoa huduma zile zile. Na niseme tu kwamba sasa nyongeza nje ya swali ni kwamba nafikiri sasa niko sehemu sahihi zaidi ambayo wananchi wanaweza wakapata huduma kwa utulivu kuliko mwanzo.
Tofauti na kule ulikotoka,
Tofauti ipo, tofauti. Tuko kwenye chama kikubwa, chama tawala.
utofauti uko vipi?
Kwanza utofauti unaanzia kwa wananchi. Wananchi asilimia kubwa ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia jambo la pili, tunaangalia chain ambayo inatumika katika mimi ni mwakilishi wa maendeleo. Kwa lugha nyepesi tunasema kwamba naharakisha maendeleo.
Sawa sawa.
Sasa kama naharakisha maendeleo kwa kushirikiana na mtendaji wa kata, kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na kadhalika. Kwa hiyo hawa wote tunapowaendea, ushirikiano unapatikana kwa haraka.
Wakazi wa Ibanda wategemee nini sasa kile ambacho kinakuja kuendelea baada ya kutoka katika ugonjwa huu wa corona na Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba shughuli zote ziendelee? Wao wategemee nini au wategemee kuona kitu gani kipya katika mtaa wao wa Ibanda?
Mimi naweza nikasema wategemee mambo mazuri. Wategemee mambo mazuri tu, kwa sababu kwanza ni kinachonifanya niseme wategemee mambo mazuri, kwanza wao wenyewe wana ushirikiano na mimi kama kiongozi. Na ushirikiano unatokana na kwamba wao kabla hata Mheshimiwa Rais hajatoa kibali, wao tayari wanaomba vikao, mikutano ya wazi, wajadili maendeleo ndani ya mtaa. Wananchi wana nia njema na wanaona kama tunachelewa, lakini mimi ninachoamini tunahitaji kuboresha. Kwa mfano sasa tuna mambo mawili muhimu ambayo tunahisi tukianza na hayo tutakuwa tuna mwendelezo. Jambo la kwanza, tulileta nguzo kipindi kile, wananchi wamechanga fedha, tukasogeza nguzo kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa kwa nia ya kwamba serikali ya mtaa ofisi zake ziwe na umeme ili huduma ziwe bora zaidi kwa kutumia hata vyombo vingine vya kutunza kumbukumbu na kadhalika. Lakini jambo la pili, ofisi yetu ya mtaa haina choo kwa sasa. Haina choo. Tumeomba kwa jirani yetu ambaye tunaye karibu na ofisi yetu ya mtaa, na kwa muda atuhifadhi kwa sababu anaona changamoto tunayoipata. Tumeanza na jengo tayari, lakini kwa sasa tunapiga hatua sasa ya kuwashirikisha wananchi, tununue tofali, tuchimbe shimo, tujenge, ili hata mtu anapokuja kupata huduma hapa akijisikia na uhitaji wa namna ile asiwe na shida ya aina yoyote. Lakini zaidi ya hapo, sisi ndo tunasimamia wananchi katika habari mbalimbali za usafi, mazingira na vyoo na nini. Isingelikuwa picha nzuri kuona sisi kama serikali ya mtaa hatuna sehemu kama hiyo ya kupatia huduma muhimu kwa mwanadamu.
Mtazamaji wa WinWin Online TV, kama ambavyo unaweza kusikia kile ambacho anakizungumza mwenyekiti wa serikali za mtaa kutokea hapa mtaa wa Ibanda, na anazungumza mambo mengi ambayo umeweza kusikia. Kwanza, jukumu la kwanza ambayo wamelifanya, wameweka nguzo kwa ajili ya kuingiza umeme katika mtaa huu, lakini pia kitu kingine cha pili ambacho amekizungumza ni kwamba swala zima la choo. Ofisi hii haina choo, lakini anahakikisha kwamba haya mambo yote yatakaa vizuri na shughuli nzima itakuwa safi kabisa.
Kama ambavyo umeweza kumsikia mwenyekiti, tukiwa tunahitimisha, una ushauri gani sasa kwa wananchi wako wa mtaa wa Ibanda, lakini pia ushauri kwa serikali hii ya awamu ya tano?
Mimi ushauri wangu binafsi, mimi ninahisi kwamba nashauri wananchi kwanza waangalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyo na nia njema ya kuifanya Tanzania kuwa mpya. Sasa sisi kama wananchi tunatakiwa kutoa ushirikiano au kumuunga mkono, kuwa na mawazo yale yale kuanzia kwenye mitaa, kuanzia kwenye balozi zetu, ili tunapofanya maendeleo kama ambayo rais wetu anafanya, ili kuunganisha nguvu, tusitegemee kwamba kuna mtu atakuja kufanya maendeleo kwenye maeneo yetu kama sisi wenyewe tutalala. Kwa hiyo mimi nawashauri wananchi tuendelee kushikamana, tushirikiane tunapoitana kwenye vikao, kwenye mikutano yetu ya nje, tukutane, tupange kama tulivyoanza hapo nyuma au awali, tukafanya vizuri na tunaendelea vizuri. Sitegemei kwamba kuna mwananchi atakuwa tofauti. Na mimi ushauri wangu ni huo, wananchi wajiandae sasa, wakae mkao wa maendeleo. Kwa sababu tunaenda kwenye vikao ili tukaweze kuanza safari yetu ya kuendeleza pale tulipokuwa tumekomea.
Haya, mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho kwa yale mazungumzo ambayo tulikuwa tukiyafanya na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutokea huku mtaa wa Ibanda. Jina langu ni Sada Mzinga ambaye tulikuwa pamoja, lakini pia nisimsahau kameramani wangu Clavel Thomas. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema na mchana mwema pia.